Na mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na FAHYMA pamoja na NELLY Kamwelu. Tuko na FAHYMA pamoja na NELLY Kamwelu. Hawa wote ni waigizaji kutoka kwenye tamthilia ya Huba. Wanafanya vizuri kwelikweli hawa. Mama yao alifariki. Sasa hivi wamebakia wenyewe na babao JB anawaendesha kweli kweli. Mademu kama wote ndani ya nyumba ni full drama. Watu wanasema kwamba NELLY Kamwelu amfundishe jamani Kiingereza huyu FAHYMA, kwa sababu FAHYMA anachapia sana Kiingereza kwenye tamthilia ya Huba. Si maneno yangu bali ni maneno ya mashabiki. Kwa wewe ambaye pia labda umeshaiona hiyo tamthilia au unaifuatilia, basi unaweza ukaweka hapo komenti zako hapo. Binafsi mimi aga naifuatilia, lakini naonaga ni kawaida tu, kwa sababu kuchapia ni kawaida, kwa sababu sisi hii lugha bwana haijaja, sio ya kwetu, bali ilikuja na sisi tunadunda nayo hivyo hivyo, tunaenda nayo, au sio? Japo ndo hivyo ndo lugha official duniani, lakini fanyaje sasa? Sisi tumeshazoea Kiswahili, kwa kuchapia chapia ile ni kawaida, au sio? Kwa Mswahili kuchapia Kiingereza ni kawaida, labda kwa Mkenya kuchapia Kiingereza ndo ataonekana mtu wa ajabu. Sasa FAHYMA hapa ameweza kuposti bwana picha akiwa na NELLY Kamwelu, amependeza, amewaka katika muonekano mzuri na nini, wanafurahi kama zote, furaha kama zote. Alafu hapa FAHYMA tu akaja akasema kwamba with my sister Kendali, anasema NELLY Kamwelu. Yakaja akasema na wewe nawe kila kitu unataka kuiga, vimeno vimekaa kama umeng'ata kinyesi. Huyu akaja akasema kwamba wewe na girlfriend wako nani mwenye wivu aisee? Anasema wewe ni mchawi kwani? Anasema utaanza kuongeaje vibaya kuhusu demu wa mshikaji. Serious kabisa. Hivi wewe kweli ni mwanaume? Kwa sababu aliye asema hivyo kwamba FAHYMA bwana meno yake kama ameng'ata kinyesi ni mwanaume. Yakaja akasema vipi Rayvanny, unamtaka wewe nini? Anasema kwamba maana wewe ni wa kiume na hisi kama ulisha left group. Yakaja akasema stay away na huyu mwanadada, wacha shobo za kijinga. Hapo naona amemshambulia kweli kweli. Haya. Mwingine pia akaja akasema kwamba nyie vikaragosi mnaojifanya wakamilifu, nataka tu niwasaidie one thing. Anasema kama humpendi mtu just unfollow her. Mbona simple tu. Anasema amefungiwa comment na Paula wenu ndo mkaamua muje huku muharibu mudi za watu. Mnaboa, yani kama mmetumwa vile. Anasema kwamba yani kama matumwa vile. Okay, ni kama watumwa. Anasema kwamba na mlivyopauka sasa. Anasema kwamba wanaweka notification on, yani kila post ya FAHYMA wanawahi kuweka komenti zao za utumbo tumbo. Tena anakuaga ya kwanza kabisa kucomment kuonesha kwamba anawakosesha usingizi binti wa milima ya Usambaa. Anasema kwamba Mungu ni fundi bwana jamani, tena ni mwema sana ise. Huyu akaja akasema kwamba kunywa Red Bull kwa my bill. Huyu akaja akasema kwamba wacha wafe kwa pressure, kwa sababu kwamba kunywa soda kwa mangi na kuja kukulipia. Kwa sababu kwamba waache hao mambwa watakufa kwa pressure. Huyu akaja akasema hawa zero post wanasumbuaga kinyama. Huyu akaja akasema kwamba angefanya nini wewe mbwa, kwamba ungefanya nini wewe mbwa mjane, sio maana gani? Sasa kwamba wewe ndo unafaa kurudi shule, unajifanya uelewi Kiswahili, kilichokuleta hapa ni nini? Mbwa wewe, mnuka mkojo pumbavu, hebu toa hapo upuzi. Okay, hapa naona ameanza kujitukana. Kwa sababu kwamba hivi mnaomchukia huyu mshawahi jiuliza kama anawajua kweli? Hata mtu akikuona njiani atakukumbuka kama ni wewe unayemtupiaga maneno makali. Nyie mnafunga baraka zenu kwa watu wasiokuwa na shida na nyie kabisa. Anasema kwamba jifunzeni kupenda kila mtu jamani, sio mtu hata umfahamu alafu unaanza kumchukia. Yakaja akasema dada sugu, jitahidi uzitoe bwana. Yakaja akasema kwamba huo ni wivu na kusumbua. Yakaja akasema ila wewe ni mbea, kwa sababu kwamba hazikuhusu. Yakaja akasema yani hasa kwenye Huba ndo zinaonekana vibaya mno. Anasema mie nauzaga jamani dawa ya kutoa hizo sugu 100% uhakika. Yakaja akasema kwamba anasemaje, anakuhusu wewe, bora yeye mwenye sugu za mikononi kuliko wewe mwenye sugu za makalioni, kojo kalale huko. Yakaja akasema wabongo jamani, let me teach you once, something. Anasema kuna kitu kinaitwa hii ni hype, ni hype gemitation. Sijui nimekosea kuisoma.
Anasema kwamba it's normal things jamani. Yakaja akasema kwamba inaelekea Paula bado anamuonea wivu, bado anamuonea wivu mwenzio kwa kuwa yupo na Rayvanny. Kwa Omari hujampenda, mapenzi yote yapo kwa mume wa mwenzio, ndio maana unachukia sana mtoto wa watu, unaamua kuja na mafekelo hapa. Yakaja akasema kwamba Fahyma imefika mahali ni block hawa watu jamani, kwamba uwa block hawa watu jamani. Anasema kwamba anaumia kama yananihusu jamani, mbona watu wana roho mbaya hivi? Huyu akaja akasema kwamba shetani kama huyo wa nini. Mwingine pia akaja akasema toa neno kwamba hayajakupendeza, kwamba toa meno hayajakupendeza. Anasema kwamba hayaoneshi kabisa kama ni ya bei, yanaonesha kama ni yameoza. Huyu mwingine pia akaja akasema watoto wa JB. Pia akaja akasema kwamba hayo meno katie show umechukuza kama Maimuna. Katoe tu hizo, sio mambo yako kabisa tulizo kuzoea nazo, mwachie Paula, mengine usiaige sana. Anasema kwamba aliyekudanganya umependeza, kakudanganya mpaka Rayvanny anaona tabu kukukisi jamani. Akaja akasema kwamba umeropokwa hata ujui hayo meno yana kazi gani. Anasema poverty made you do it. Akaja akasema kwamba hata bei yake hujui pia. Hata bei yake hajui pia, maana angelikuwa anayajua basi angenyamaza. Pia akaja akasema kwamba jamani, NELLY anazidi kuwa kama katoto kila wakati. Kwa sababu kwamba jamani, mambo mengine msiige, aina ya meno yako kuweka hizo vitu, mbona ni kasheshe. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mimi sipendi jinsi ambavyo wanawake wa Kitanzania wanajichukia wenyewe kwa wenyewe. Anasema kwamba alafu Diamond Platnumz akawaimbia nyinyi ni Zuena kweli. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba una mishavu mibaya dada. Okay.